Ambaye inakubali starehe. That's why ukiona muamini amesema anasema, mimi nimechoka na mambo ya wokovu, nimechoka na mambo ya kanisa, nimechoka na mambo ya kuomba, mimi naenda kukaa nyumbani. Hakuna siku unaweza kuwa hauko kwa Mungu na uko kwa shetani. Kama uko kwa Mungu, uko huu mwingine. Uko huu jamaa mwingine. Anaitwa nani? Shetani, si ndio?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika maisha hakuna kuwa neutral. Hakuna kitu kinaitwa neutral katika maisha. Sasa uko kwa Mungu ama uko kwa shetani. Lazima uelewe hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasema uko kwa Mungu, basi lazima kieleweke. Kwa nini wewe haueleweki? Mwambie, hebu uliza jirani, jirani, mbona wewe haueleweki? Leo uko kanisani, kesho hauko. Mbona wewe haueleweki? Unakuanga umeokoka kweli ama wewe unaona unakuangaje? Hebu mwambie jirani, mbona mimi sikuelewangi? Anasema aje? Ah? Anasema aje? Anasema aje? Yeye hataki watu wamuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna wanangu wananipatianga, yaani vile mimi ni baba tu wa kuvumilia, lakini kuna watu hapa hata kama ni kwa hii kanisa ningewafukuza kitambo sana. Sababu hawaeleweki. Hawaeleweki. Na mimi naelewa vitu vya kiroho. Nisikize, vitu vya kiroho mimi naelewa. Wakati unapigana vita, wakati unaomba, lazima mabadiliko yapatikane kwa maisha. Maombi yanabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unastopisha kuomba, ni kama unaambia adui, unaweza endelea. Mganga, unaweza endelea hapo, mimi nimeshindikana. Mwambie jirani, wakati unakosa kuomba, wakati unasimamisha maombi, ni kama unaambia wachawi, wachawi mnaweza endelea, msiendelee na kibarua yenu. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo kitu ndio inamaliza waamini. Wewe unajua vile uliingia hapa. Unajua uliingia hapa na vita. Ile vita ulikuwa nayo ni ile magonjwa ulikuwa nayo, ulikuwa unataka kupambana na hiyo magonjwa. Leo umepona. Ulikuwa na shida kidney umepona. Ulikuwa na ulcer imekauka. Ulikuwa na pressure imeondoka. Ulikuwa na kansa imeondoka. Sasa badala uendelee kupigana vita, maana ukivunja silaha moja ya shetani, kuna silaha nyingine inaandaliwa. Kuna silaha nyingine anaandaa. That's why mimi hakuna siku naweza kuambia hati hakuna morning glory, inakuja maombi kila siku na navunja. Kila sana navunja. Kila siku navunja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi najua kila wakati kuna kitu adui anapanga juu yangu. Na mimi sitawahi choka kujiweka mbele za Bwana. Lazima nijiweke mbele za Bwana kila saa, kila siku, ili nisiwahi patikana off guard na adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I am a living testimony. Ikiwa wewe utaishi katika maisha ya usafi, nisikize, utaona Mungu akifanya kazi kwa maisha yako. Utaanza kuona maombi yako ya kusukuma milima. You will see. Ikiwa utaishi katika maisha ya usafi. Ikiwa utaishi katika maisha ya usafi. Unaposoma kitabu ya Mathayo 15, tutaangalia maandiko. Lakini nataka tuangalie hapo kwenye kitabu ya Mathayo. Tufungue Mathayo. Mathayo 15. Mathayo 15. Niko nasema hivi. Mathayo 15 kutoka mstari wa 7, 17. Mathayo 15.
Kutoka mstari wa 17. Hebu angalia hapa hiyo maandiko nasemaje? Je, hamuelewi kwamba chochote kiingiacho kinywani huenda tumboni na hatimaye hutolewa nje kikiwa uchafu? Verse 3 inasemaje? Lakini kitokacho kinywani hutoka moyoni, na hiki ndicho kimtiacho mtu unajisi. Mstari wa 19 nasemaje? Kwa maana ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya, uasi, uzinzi, uasherati, wizi, ushahidi wa uongo na masingizio. Haya ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula bila kunawa mikono hakumtii mtu unajisi. So hapa Yesu alikuwa anajibu Mafarisayo na watu ambao walikuwa hawaelewi mambo ya kiroho. Akawaelezea ile kitu anaita unajisi, ile kitu inaweza najisi muamini ni ile kitu ambaye inatoka kutoka kwa moyo wake. Moyo ni kitu ambaye ni sensitive sana. That's why nilikuwa nimewaambia lazima uangalie vile moyo wako ilivyo kabla uombe. Moyo wako ndio kila kitu. Moyo wako ndio engine ya maisha yako. Moyo wako ndio engine ya maisha yako, engine ya wokovu wako, moyo wako. Lazima uweke moyo wako kwa njia ambayo inafaa. Lazima, nasema wewe, hiyo ni kazi yako, si kazi ya Roho Mtakatifu. Najua watu wengi wameachia Roho Mtakatifu kila kazi. Wameachia Roho Mtakatifu kila kazi. Sasa unataka pia Roho wa Mungu akufungulie Biblia. Ati mimi siwezi fungua Biblia, nataka Roho wa Mungu anifungulie. Eh? Kila kitu ambaye inafanyika kuna mahali ilianzia. Maona mtu ambaye ni mwizi hakuanza tu kuiba hiyo siku, alianza kupanga wizi ndani ya moyo wake. Maona mtu ni msharati, hakuanza tu usharati hivyo, usharati ilianza kuingia ndani ya moyo wake. Kabla dhambi imanifest ama kabla kitu imanifest ambao unaona, huwa inaanzia kwa moyo. Huwa inaanzia kwa moyo. Huwa inaanzia kwa moyo. That's why maandiko yanasema kwamba sisi ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Yaani wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa nini maandiko inakusema wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu? Ili wewe usiruhusu takataka aina yote kukaa ndani ya moyo wako. Moyo wako ni kubwa, kubwa, kubwa. Huwezi linganisha moyo wako na hii dunia. Huwezi linganisha. Your spirit is so big. Very big. That's why hii mwili yako ni mwili ya kuharibika, lakini roho yako itaishi milele. Roho yako haikufi. Nataka huyo uelewe, usije kusema sikukwambia. Nisikize. Ile kitu inakufanya unaishi kwa hii dunia Ile kitu imekupatia ruhusa ya wewe kuishi hii dunia ni nini? Ni mwili. Bila hii mwili huwezi ishi kwa hii dunia. If at all hii mwili yako leo imeisha kazi, imekufa, then spirit yako huwezi kaa kwa hii dunia. Inaacha dunia, inaenda kwingine. So roho yako huwa haikufi, ni mwili inakufa. So ile kitu yenye Mungu anangojea sana kutoka kwako si mwili. Hii mwili tayari iko kwao. Hii mwili iko kwao. Hii mwili ni chakula ya mchanga. So wacha maringo, wacha kuringia watu. Mwambie jirani, wacha kuringia watu. Wewe tu ni mchanga. Kwa nini kuringaringa? Anasema aje? Anasema huwa anaringa. Anasema aje? Yeye ni mringi. Mtu anayeringa anaitwa nani kwa Kiswahili sanifu? Si watu wa Coast munisaidie. Kwani huku nyinyi hamjui Kiswahili? Mimi kule kwetu wanasema waringi. Na nyinyi mnasema aje? Waringaji. Okay, tupige Yesu makofi. Hallelujah. So wewe ni mpita njia. Lazima uwe makini na maisha yako. Ile kitu unafaa kuiangalia sana ni your spirit. Nikisema moyo wako ndio naongea kuhusu spirit yako, moyo wako. Kuna waamini bado wako katika wokovu, lakini moyo yao ni najisi. Chenye inatoka kutoka ndani yao ni vitu vichafu. Maana maandiko yanasema tuwe makini sana, tuyanene maneno ambayo iko na neema, ambayo inaweza badilisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. So, namaanisha vipi? Lazima uwe makini na chenye inatoka kwako, ndani yako. Na chenye kiko ndani yako ndio itaweza kutoka. Kama ni mema iko ndani yako, hata utang'ang'ana, mema itatoka ndani yako. Na kama ni maovu iko ndani yako, umepanda ndani yako, unajua chenye umepanda katika anga yako, chenye umepanda ndani yako, ndio wewe mwenyewe utafanya nini? Utavuna. Bwana Yesu asifiwe. So kuna kitu wewe unaweka kwa moyo wako, kuna kitu unapanda na moyo wako. Ni nini kinaingia kwenye anga yako? You must control your spiritual life. You control your mind. Uhakikishe mawazo yako inapelekana na mambo ya Mungu. Mawazo yako inapelekana na neno. Moyo wako ni neno. Kila kitu yako ni neno. Mawazo neno. Kuna waamini ambao mawazo yao ni chafu, bado hawajaweza kucontrol mawazo yao. And that one is very dangerous. Kumbuka katika ulimwengu wa kiroho ndio uweze kusafiri hata katika maombi. Mawazo yako huwa inahitajika sana katika maombi. So wakati uko katika maombi, your spirit, your mind must focus wakati unaomba. Must focus in the realm of the spirit. Mawazo yako huwa inahitajika sana katika maombi katika ulimwengu wa kiroho. So wakati mawazo yako haipelekani na maandiko, utakuwa unakutana na confusion katika ulimwengu wa kiroho. Utaweza kupenya katika ulimwengu wa kiroho. Utaona mpenyo katika maisha yako ya maombi, utaona chochote. Sababu mawazo yako imenajisika. Mawazo yako imenajisika. So lazima uwe makini na ile maisha wewe unaishi. Hiyo maisha ambayo unaishi inajenga maisha yako ya kiroho ama inabomoa maisha yako ya kiroho. Wewe ni mtu wa kujenga ama wa kubomoa? Maana kinachotoka ndani yako, kuna wanandoa wako pale kwa familia ambapo they are there just to stay.
They are there to push time pale kwa ndoa. Yale maneno mnatoa kama wanandoa mahali pale, kwa manyumba zenu, inajenga nyumba yenu ama inabomoa? Lazima uwe makini sana. Lazima uwe makini sana. Lazima uwe makini sana. Nataka leo ujiweke kwenye ratili, ujiulize, na mimi kweli naenda kwa kanisa, nimeokoka kweli? Nimeokoka kweli? Utaweza kujipima kama umeokoka kulingana na maneno ama vitu ambavyo yanatoka kutoka ndani yako. Sababu wokovu si kitu ya kuforce, wokovu ni automatic. Kama Yesu ako ndani yako, kama ni mema yako ndani yako, hiyo mema iliyo ndani yako itakuwa inatoka kutoka kwa kinywa yako. You cannot force. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia tu umeongea mambo mema. Mtu mwingine anakuja anakuambia tuibe, wewe unasema hapana. Mwingine anakuambia hii usharati, unaambia hapana. Hiyo usharati mimi siko kule. So chochote ambacho unakiona, maovu ambao unaona inatoka kwa moyo ya wanadamu, moyo wa wanadamu. Chochote unachokiona leo hii kutoka kwa moyo wa wanadamu. Yale wanadamu wanapanga ndani ya moyo, yale wanadamu wanafanya ndani ya mioyo yao, yeye ndio inaleta hii shida unaona katika dunia leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Mtu si nje, mtu ndani ya moyo. Mtu anaweza akachekea wewe, lakini ndani ya roho, ndani ya roho hakupendi. Mtu si nje, mtu si sura, watu ndani ya moyo. Yesu akasema zile vitu ambazo zinaingia ndani yenu. Maana Mafarisayo walikuwa wanazingatia sana mambo ya nje, si mambo ya ndani. Mambo ya nje, mambo ya nje. Yesu alikuwa anaangalia mambo ya ndani, mambo ya moyo wako ndani, ndani ya moyo wako. So nisikize wanangu, moyo wako ni kila kitu. You must arrest your spirit. Lazima ukamate moyo wako. Na unakamataje moyo wako? Unakamata moyo wako kupitia neno la Mungu. You must force. Hiyo haikuangi ati ni kubagain, ni kuforce. Ni kuforce. Na itakuwa ni vita kali sana. Ukisema unaamua kweli kufuata Yesu, si kitu rahisi. Kuna waamini mpaka wa leo hii hawajielewi wako wapi. Hata wajui kama leo kama ni siku ya mwisho, hawajui kama wanaweza enda mbinguni. They are not sure. Hebu ulize jirani, kama leo ingekuwa siku yako ya mwisho duniani, uko na uhakika unaweza ingia mbinguni? Muulize jirani, jirani, kama leo ingekuwa siku yako ya mwisho duniani, uko na uhakika kama unaweza ingia mbinguni? Ha? Muulize, kama leo ingekuwa siku yako ya mwisho duniani. Ha? Anasema ataishi milele. Anasema yeye ni mtoto wa Mungu. Kama Yesu alikufa. Eh? Acha nikwambie, kukufa ni lazima. Kukufa ni lazima. Haleluya. Nisikize. Mbegu inapopandwa, najua wakulima watanielewa. Mbegu inapopandwa, mpanda maharagwe, mpanda mahindi. Ndio hiyo mahindi imee, lazima ifanye nini? Lazima ikufe. Tumia jina mzuri, kukufa. Lazima ikufe kwanza. Inakufa then inamea. So hivyo ndio inafanyika kwa maisha yetu waamini.
Ndio ushift utoke kwenye hii dunia uende mahali inaitwa eternity, yani mahali ambapo maisha haina mwisho, inaitwa eternity, yani forever. Wewe unaniangalia aje? Unaona wewe tu ona kama ni story, lakini siku moja, siku tu moja. Eshama yakandatoya masie meya ye akatoya. Mwambie jirani, wewe jirani wacha kushangaa. Anasema aje? Yeah, hakuna mahali anaenda. Najua hutaki kuacha hiyo sima yako, najua. Najua mambo yako. Hutaki kuacha pilau. Ama sepeteribo. Ha? Musa jirani, wewe kweli wewe. Kama leo ingekuwa siku yako ya mwisho duniani, uambiwe sasa wewe siku yako ya mwisho imefika duniani, uko sure unaweza ingia mbinguni? Hebu ongea na jirani, ongea naye. Najua kuna wengine hawataki hiyo story, lakini wewe ongea tu na yeye. Najua kuna wengine hawataki usikie, lakini wewe muulize tu hivyo hivyo, kaende kaende. Tupigie Yesu makofi. Haleluya. Nisikize, hii mambo iko real. Mambo iko real. Kama kila unabii kwa maandiko imetimia, si inaonyesha hata hii yenye nasema ni ukweli. Ni ukweli. Yesu alikuwa kwa hii dunia, na kwa sababu Baba alikuwa anataka amchukue aende kwenye viwango ya kutawala zaidi, ilibidi afe kwanza, then afufuke, atawale milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama kweli chenye nakwambia ni ukweli, angalia vile ninaomba hapa hivi, nasema kwa jina la Yesu, unaona nini inafanyika? Si sarakasi. Na maana chenye nakwambia ni ukweli. Yesu yuko anapigana vita na bado anapigana. Bwana Yesu asifiwe. Nini najaribu kukuambia? Sikushtui, lakini najaribu kukuambia wewe kuangalia maisha yako ya kiroho, wewe kuwa makini ni jambo ya maana sana kama muamini, jambo ya maana sana. Usithubutu kuweka vitu ambazo hazifai ndani ya moyo wako. Ndio watu wanakukwasa, lakini usithubutu kukubali wewe kukwasika, yani kuweka vikwazo ndani ya moyo wako. Usikubali. Bwana asifiwe. Wakati unakubali kukwasika, mtu anaweza ongea na wewe, uachane na yeye akaongee. Kwani akikutukana wewe umbwa, masikio yako toka kama ya dogi, si ninaongea na wewe. Kwa nini uzungusha watu kwa police station tu wamekutukana? Umeenda maji safi, umeenda kuna ingine inaitwa maji gani? Umeenda kule, umeenda police station ya Ukunda kule, hati watu wanakuendea mbio. Mtu ambaye hako na nyota si wanatukana. Inamaanisha kuna kitu uko naye ndio na wao watu wanakusema, oh. Bwana asifiwe. Nisikie mwanangu, as long wewe uko na nini? Uko na nyota kwa maisha yako, lazima utasumbuliwa. Maadui watakusumbua. Unaweza ingia mahali hata hujulikani na vita vianze just from nowhere. Vita vianze mahali pale. Na unashangaa hapa mimi kwani kumefanyika vipi? Kwa sababu wameona kitu. Wameona utawashinda. Wameona hapana, huu mtoto si wa kawaida. Sasa unaona kuna watoto wengi wanazaliwa wakiwa na vita. Sasa mtoto mdogo anapigwa vita kwa nini? Mtoto mdogo hajakosea. Kwa nini upige mtoto vita mdogo ushinde ukimsumbua? Kama ni mama yake alikosea, si shughulika na mama yake, kwa nini ushughulike na mtoto?
Mtoto anazaliwa, halafu anakuja na shida ya kidney. Ulisikia wapi? Inaweza kuwa Mungu aumbe kiumbe ambaye kiko na shida ya kidney akuwekee kwa tumbo. No, zima ya talabu. Mi sipaliko yaba. Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie, waamini unafaa kuinua area yako ya kiroho. Wakati unalala, adui halali. Wakati wewe unakosa kuomba, adui halali. Wakati wewe una relax, adui wa relax. Wanachangamka katika ulimwengu wa kiroho. Tunaona ndio huyu amebeba mtoto. Kuzimu wanakaa kwenye vikao. Sasa leo nilikuwa nafuruga vikao yao. Haleluya, nilikuwa nafuruga kikao ambayo imewekwa juu ya maisha yake leo. Bwana Yesu asifiwe. So wanapanga mambo yao, huyu mtoto tutamfanya vipi? Na wanaangalia mtoto kwenye, wacha nikwambie, teknoloji katika ulimwengu wa kiroho imepanda. Usifikirie wewe uonekani. Hata wakati ulikuwa unakuja kanisani wale waliangalia wakaona unaenda kanisani. Hata saa hii hivi wanakuangalia lakini hawakuoni, sababu kuna utukufu wa Mungu hapa mahali hapa kwenye hii madhabahu. Sasa hawakuoni. Hawakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Nisikiza wanangu, hii mimi nakupatia for free. Ukitaka kuchanganya kuzimu na umalize kuzimu kabisa, ni uwe makini na maisha yako ya kiroho. Zingatia usafi. Moyo wako iwe safi. Amebarikiwa yule aliye na moyo safi. Maana yule aliye na moyo safi ndio ataona nani? Nyasaye. Ataona nani? Ataona Mungu. Aliye na nini? Aliye na moyo wa stress, aliye na moyo wa machungu, ni yule aliye na moyo safi ndio ataweza kuona Mungu. Teknolojia ya ulimwengu wa kiroho, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Mimi nimeona mambo. I remember wakati mtoto wangu alikuwa anazaliwa, mtoto wangu first born, nilianza kushikanisha network ya kiroho mapema. Mtoto wangu alizaliwa, nilianza kuona ibilisi. Nisikie, hakuna mtu ameingia hii dunia bila vita. Kila mtu ako na vita, mpaka wale watoto naona pale wako na vita yao. Wale watoto wako na vita yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale watoto ninawafundisha kuomba hata kama ni kidogo, itawasaidia. Itawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Itawasaidia hawa watoto. So wale watoto hawezi ingia viwango ya juu ya kiroho, ya mambo ya kiroho, wako down kidogo. So lazima mimi, kwa sasa mimi bado nabeba watoto wangu katika ulimwengu wa sijawaacha, lazima niwabebe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku napoendelea kuwafundisha mambo ya Mungu, napoendelea kuwafundisha kurusha silaha, wakikomaa naweza waambia mjipange, alafu nibebe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kusaidiana. Mwanangu pita huku, mimi napita huku. Tukutanie pale mbele. Pita huku. Maana naweza muachilia aingie kwa msitu kwa uo. Naweza muachilia aingie kwenye mapango peke yake. Maana tayari anajua kurusha silaha. Tayari anajua kupiga hesabu yake. Unajua vita si kung'ang'ana, vita ni kupiga hesabu. Kuna mahali haitumii maombi, unatumia hekima. Unaenda unatumia hekima, unafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati muamini unaishi maisha ambaye ni chafu, wakati unaishi na moyo ambaye ni chafu, acha nikwambie, katika maisha yako ya kiroho utakuwa unang'ang'ana sana, sababu chochote utakuwa unafanya mbele za Mungu itakuwa ni hypocrisy unafanya. Kama ni sadaka unatoa, sadaka inakuwa haina nguvu. Unatoa sadaka hapa ambayo haina nguvu. Sadaka haikutetei. Sababu gani? Moyo wako umenajizika. Mawazo yako yamenajisika. Nataka uangalie maisha yako ya kiroho na njia tofauti, si vile umezoea. Si vile umezoea. Angalia na njia tofauti kutoka leo. Angalia na njia tofauti.
Takiwa hata kabla utoe sadaka, lazima uangalie maisha yako na makini sana before uje kanisani. Leo ni Jumapili, unaanza kujipanga kutoka Thursday, kutubu. Mbea Baba, ninaenda kanisani on Sunday, usiniachilie Baba. Nitakapopeleka sadaka Baba, ipokee Baba, nifanye niwe msafi jinsi ulivyo msafi. Unakuwa na muda kujitakasa ili kabla ifike Sunday. Ukifika hapa hivi hautakuwa unang'ang'ana kama vile watu wengine wanakuja hapa wanang'ang'ana kabla waingie kwenye anga ya maombi. Nakuta mimi naomba hapa, mtu anapiga story. Leo imefanyika mpaka nimefukuza watu kadhaa, nimewarudisha nyumbani, nimewarudisha nyumbani. Mwingine mimi nakuta anakaa hivi,